Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku Madhabahuni na Bwana inayokujia kwako nami mtumishi wa Mungu Joseph. Na Bwana ametupa neema na kibali siku hii ya leo. Ni maombi ya kuanza siku katika uwepo wa Bwana, na tunaangalia kile kitabu cha Luka sura yake ya 23 mstari wake wa 11 na 12. Biblia inasema, basi Herode akamfanya duni pamoja na askari zake, akamdhihaki na kumvika mavazi mazuri, kisha akamrudisha kwa Pilato. Basi siku ile ile Herode na Pilato walipatana kwa urafiki, kwa maana hapo kwanza walikuwa na uadui wao kwa wao. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka siku ya leo tunapoenda mbele za Bwana kwa ajili ya siku ya leo, tuliangalia hili neno ambalo Bwana ametupatia siku ya leo kwenye mstari wa 12 huko unasema kwamba basi siku ile ile Herode na Pilato walipatana kwa urafiki, kwa maana hapo kwanza walikuwa na uadui wao kwa wao. Tunaona katika hali ya uongozi huu wa Kiyahudi ambao ulikuwa pale Israel karne ya kwanza kabisa, tunaona Herode na Pilato. Herode ambaye alikuwa mfalme Msidoni, Herode alikuwa ni Msidoni, lakini alikuwa mfalme katika nchi ya Israeli kwa kipindi hicho, na Pilato alikuwa liwali, alikuwa gavana kwa kipindi hicho. Tunaona kwamba Herode alikuwa Galilaya na Pilato alikuwa pale Yerusalemu. Sasa Biblia inasema kwamba kipindi hiki hawa watu wawili kwa habari ya siasa, namna ya uongozi wao, Pilato na Herode walikuwa na uadui, they were enemies, walikuwa na uadui. Na lakini kwa sababu ya kumwangamiza na kumuua Yesu, tunaona kwamba walipatana kwa urafiki. Lakini Biblia inasema lakini hapo mwanzo, hapo kwanza walikuwa na uadui wao kwa wao, lakini kwa ajili ya kumuua Yesu walipatana kwa urafiki. Ili kumwangamiza mtu wakaweka urafiki. Urafiki wao sio kwa ajili ya kitu kingine zaidi ya kuangamiza mtu asiye na hatia, ya kumua mtu asiye na hatia, ili kulitimiza tu andiko. Sasa ninataka nikuambie kwamba adui huwa anaungana na adui mwingine kwa ajili ya kuanguka kwako. Wapo watu ambao wewe huwajui, ambao mimi siwajui, wamekutana, wamepatana kwa urafiki ili kuhakikisha kwamba wewe unateketea, ili kuhakikisha kwamba wewe unashuka chini, ili kuhakikisha kwamba duka lako, biashara yako, huduma yako, ndoa yako inaharibika. Sasa napoenda mbele za Bwana siku ya leo, naomba uombe maombi ya aina hii kwamba Baba, katika jina la Yesu, kila adui aliyepatana na adui ili kuniangusha chini, ili kutengeneza shimo mimi nianguke, ili kuharibu ndoa yangu, ili kuharibu familia yangu, ili kuharibu afya yangu, ili kuharibu maisha yangu, ili kuharibu njia zangu, kwa jina la Yesu Kristo, sitaanguka kwenye mitego yao, mipango yao haitafanyikiwa, urafiki wao hautazaa matunda yaliyo mema, bali urafiki wao utaharibika, mambo walioyapanga hayatafanyikiwa. Kama vile ilivyoandikwa, kila silaha itakayofanyika dhidi yangu haitafanikiwa. Kwa damu ya Yesu ninalindwa, kwa damu ya Yesu nafunikwa, kwa damu ya Yesu mimi ni mshindi. Omba maombi ya aina hiyo Kila siku unapoona mambo yako yako hatarini, unapoona maisha yako yako hatarini, omba maombi hayo kila siku na utaona ushindi wa Mungu kwenye maisha yako. Naomba tuombe. Bwana Baba mtakatifu, Mungu unayeweza mambo yote, katika uweza wa jina la Yesu. Asante Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Asante Mungu kwa neema ambayo umetupa kuona mwanga huu asubuhi wa leo. Jina lako liinuliwe na jina lako libarikiwe. Kwa toba Baba na kwa rehema na neema yako tunasogea mbele zako, tunaomba kibali machoni pako. Ni katika uweza wa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu unayo macho saba. Wewe ni Mungu unayeelewa na kufahamu kila kilicho sirini na kuona kila ambacho Bwana kilichositirika, kila kilichofichwa. Wewe Mungu unakiona, hata chini ya maji wewe Mungu unaona. Wanao tunakuja mbele zako sawasawa na neno hili ambalo Mungu tumelisoma kwenye kitabu cha Luka, ya kwamba Bwana maadui zetu wameunganika, wamepatana kwa urafiki kwa sababu ya kuniangamiza, kwa sababu ya kutuangamiza, kwa sababu ya kuangamiza familia zetu, kwa sababu ya kuangamiza uchumi wetu, kwa sababu ya kuangamiza kazi zetu na biashara zetu, kwa sababu ya kuangamiza ndoa, kwa sababu ya kuangamiza kazi, biashara, kuangamiza familia, huduma, kwa jina la Yesu Kristo. Ewe Bwana, tunaomba kila maadui wa kuzimu, kila maadui wa kipepo, kila maadui wabaya waliounganika ili kutumaliza, ili kutuangusha, ili kututeketeza, ili kutuharibu, kwa jina la Yesu Kristo, malaika wa upanga wa moto aingilie kati katika siku ya leo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila adui aliyeunganika na adui mwingine ili kuharibu familia zetu, ili kuharibu familia ya mtu huyu, ili kuharibu familia yangu, ili kuharibu maisha yangu, ili kuharibu siku yangu, kwa jina la Yesu, malaika wako wa moto, e Bwana, mwenye upanga wa moto aingilie kati, aingilie kati kwa moto lao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila ambacho adui amekipanga kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya mtu huyu, kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya mipango yetu, kwa ajili ya miradi zetu, kwa ajili ya mafanikio yetu, kwa ajili ya uchumi wetu, oh my God, katika jina la Yesu, malaika wako wa upanga wa moto aingilie kati. Kila ajenda, kila ratiba za kimashetani, kila ratiba za kichawi zilizopangwa, zilizounganishwa na wachawi wenyewe na shetani mwenyewe na maajenti wake na wafrimasoni wote na mapepo yote yakaungana na majini yote yakaungana, mizimu na kila aina yote ya uharibifu ikaungana ili kuhakikisha tunaanguka, ili kuhakikisha kwamba tunaharibika, ili kuhakikisha kwamba oh Baba, watu wako wanaharibikiwa na vitu, uchumi hauendi, mambo mengi. Kwa jina la Yesu, ajenda hizo, ratiba hizo ziharibiwe, kafara hizo ziharibiwe, kafara hizo ziteketee, kafara hizo ziangushwe katika jina la Yesu. Madhabahu yote yaliyoungana, madhabahu ya kichawi, madhabahu ya kipepo, madhabahu yote ya hila iliyoungana, iliyounganisha nguvu katika jina la Yesu, ili kutuangusha, ili kubomoa familia zetu, ili kubomoa maisha ya watu wako, ili kuharibu maisha ya mtu huyu, ili kuharibu biashara yake, ili kuharibu kazi zake, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaangusha hiyo madhabahu. Malaika upanga wa moto apite, aingilie kati kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto uteketeze, uteketeze, uteketeze siku hii ya leo, siku hii ya leo, vyote Bwana vilivyokuwa target kwenye maisha yetu havitaharibika kwa jina la Yesu. Mambo yetu hayataharibika, ndoa ya mtoto wako huyu haitaharibika, familia yake haitateketea, kazi yake haitaharibika kwa jina la Yesu. Ujauzito wake hautaharibika. Wachawi waliounganika, wachawi waliokutana, waliounganisha nguvu kwa urafiki ili kuharibu ujauzito huu, ili kuharibu maisha yake, ili kuharibu Bwana uzazi wake, ili kuharibu Bwana ndoa yake, mume wake, mke wake, ili kuharibu watoto wake, ili kuharibu kazi yake, uchumi wake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wateketee kwa moto, kwa jina la Yesu. Hao wachawi wateketee kwa moto, hizo nguvu za mizimu ziteketee kwa moto, maagano ya kimashetani ivunjike, ivunjike, na ivunja, na ivunja kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu natangaza ushindi, kwa damu ya Yesu natangaza ushindi siku ya leo, natangaza mafanikio siku ya leo, natangaza Kuinuka kwa vitu vilivyo chini kwenye maisha mtoto wako, kwenye maisha mtu huyo, kwenye maisha yetu, kwenye maisha watu wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwenye familia zetu tunainua Bwana vyote vilivyoharibiwa, tunavinua vyote vilivyofungwa kichawi, vilivyofungwa kipepo, kwa jina la Yesu vifunguliwe, vifunguliwe kwa upanga wa neno la Bwana, kwa upanga wa neno la Bwana, katika jina la Yesu. Ninavifungua leo, ninavifungua leo, ni katika jina la Yesu aliye hai, ni katika jina la Yesu aliye hai, ni katika jina la Yesu aliye hai. Naharibu mipango yote mibaya, naharibu mbinu zote mbaya, na nafunika kila mashimo yaliyowekwa mbele yetu, mashimo yaliyowekwa mbele ya mtoto wako huyu Bwana. Watu wameweka mashimo mbele yake kwa ajili ya wivu, kwa ajili Bwana ya vitu vingi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninasimama kama nabii wa Bwana, kwa jina la Yesu, kila shimo lililowekwa kwa ajili ya mtu huyu, kila shimo lililowekwa kwa ajili ya mtoto wako, kwa ajili ya watu wako, kwa jina la Yesu, wakatengwa na mashimo hayo, wakatengwa na uharibifu huo, wakatengwa na mitego yote, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Natangaza ushindi, natangaza ulinzi wa kimungu kwenye maisha ya watu wako, kwenye maisha ya mtu huyo, kwenye maisha ya familia, kwenye maisha ya watu wako, ewe Bwana, kwenye maisha ya mama huyo anayenisikia, kwenye maisha ya baba huyo, kwenye maisha ya kijana huyo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Siku hii ya leo, siku hii ya leo, vilivyochukuliwa kichawi, vilivyochukuliwa Bwana kichawi, na virejesha, na virejesha kwa jina la Yesu, na vilivyotengenezeka kichawi Baba, na viharibu, na viharibu kwa moto, na viharibu kwa moto, na viharibu kwa moto, ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Watu wanashindwa kusogea kiuchumi, watu wanashindwa kusogea kimaisha, watu wanashindwa kufanyikiwa kwenye maeneo mengi, kwa jina la Yesu, kwa sababu yupo mchawi ambaye ameunganisha nguvu, ambaye amepatana na mchawi mwingine kwenye ukoo huo, kwenye familia hiyo, kwenye nyumba hiyo, kwenye mtaa huo, kwenye jiji hilo, kwenye kijiji hicho, kwa jina la Yesu ninavunja mbinu zao, kwa jina la Yesu ninateketeza kamba zao, kwa jina la Yesu kamba zao ninazikata, kamba zao ninazikata kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila vifungo na vifunguke, kila vifungo na vifunguliwe. Ewe Yesu, dhihirika kwa moto, dhihirika kwa moto lao. Wewe ni moto lao, wewe ni moto lao, wewe ni moto lao, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, Mungu aliye hai. Roho Bwana, asante kwa neema yako. Ikawe siku yenye neema, ikawe siku yenye mafanikio, ikawe siku iliyojawa na fursa, ikawe siku yenye baraka na yenye miujiza kwenye maisha ya watu wako, ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, asante kwa neema na rehema zako. Yesu, asante kwa uweza na nguvu zako. Asante Roho Bwana kwa ufungulivu. Asante Bwana kwa ushindi. Asante Mungu kwa kutufungua. Asante Bwana kwa kufungua watu wako katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai, ninamweka mtu huyu huru, ninaiweka ndoa yake huru kutoka kwenye mikono ya shetani, kutoka kwenye maagano ya kimizimu, katika jina la Yesu, kutoka kwenye majini, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Uchumi wake Bwana ukainuke, ukafanyikiwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Aliyeunganisha na magonjwa kichawi, mchawi aliyeunganika na mchawi mwingine, mizimu na mapepo yaliyounganika kwa ajili ya magonjwa haya, kwa ajili ya kuteseka kwa mtu huyo, kwa jina la Yesu, kwa ajili ya kuteseka kwa mama huyo, kwa ajili ya kuteseka kwa dada huyo, kwa ajili ya kuteseka kwa ndugu huyo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninateketeza kila roho za magonjwa, nateketeza kila magonjwa ya kimashetani, magonjwa yote Bwana ya kichawi. Wachawi wameunganisha nguvu zao kwenye madhabahu yao ya kichawi ya kimashetani na kutoa matambiko, makafara kwa ajili ya watu wako wateseke kwa magonjwa. Kwa jina la Yesu ninateketeza mbinu hizo, miunganiko na maagano hayo, mipango yote naiteketeza kwa moto. Ewe pepo baya uliyeshikilia mwili huo, uliyeshikilia maisha haya, come out kwa jina la Yesu. Teketea kwa moto kila mahali, kila mahali, kila mahali. Naachilia moto, naachilia moto lao, naachilia moto lao, naachilia moto lao siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwenye maisha watu wako, e Bwana, kwenye maisha ya mtu huyo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai.
Asante Bwana kwa ushindi, asante kwa ufungulivu na uponyaji katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Ikawe siku njema, ikawe siku yenye muujiza, yenye baraka na amani, yenye ufungulivu na uzima, uponyaji na afya njema, ni katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako. Baba, asante kwa wema wako, uhimidiwe milele. Hakuna Mungu mwingine aliye kama na wewe. Na hata sasa ninarudisha utukufu na shukrani kwako, kwa kuwa wewe ni mwema na ni mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi na Bwana Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ya rohoni yanadhihirika na kufanya kazi katika hali ya muunganiko, katika hali ya muunganiko. Ndiyo maana Roho Mtakatifu hufanya kazi ndani ya muamini kwa namna ambavyo muamini yule ameunganika na Roho Mtakatifu. Lakini pia Roho Mtakatifu ndani ya muamini anachochewa kwa utakatifu. Hiyo ni lazima ili kumchochea Roho Mtakatifu ndani yako na nguvu ya Mungu ndani yako ni kwa utakatifu, kwa maombi na kwa kulisoma neno ama kujifunza neno la Mungu. Kwa hiyo ni njia tatu za kuchochea moto wa Roho Mtakatifu ndani yako wewe kama muamini, kuchochea roho, nguvu za Roho Mtakatifu, yaani Mungu mzima ndani yako: utakatifu, maombi na kujifunza neno la Mungu lililo sahihi, lisilochanganyika na uchafu wote. Lakini pia upande wa giza unainuka kwa ajili ya mtu ambaye amejawa Roho Mtakatifu ili kuhakikisha kwamba unatuangusha. Sasa katika familia ama katika mahali unapoishi, pakipatikana mchawi ama mtu mwabudu mashetani ambaye ana target ili kwamba auwe maisha yako ama aondoe ndoa yako, abomoe kazi zako, ama mtoto ateketeze, yaani auwe kitu kwenye familia yako. Kama umeokoka akakutarget kwa namna nyingi sana, akashindwa kukupata, akashindwa kabisa. Wakati anakuja anakutanana na moto unazunguka, moto unamchoma. Anachokifanya adui ama mchawi huwa anapatana. Kama kuna mchawi kwenye familia yako, anapatana na huo mwingine mchawi, huwa wanapatana. Na jambo lingine, wanaunganisha nguvu ili kwamba kuhakikisha they bring you down, kuhakikisha kwamba wanakushusha chini. Na wakishindwa kufanyikiwa, wanaunganisha mchawi mwingine kwenye huo mji ama kwenye hicho kijiji aliye na nguvu sana, yani chief, wanaungana. Na kama wakishindwa wao kwenye hicho kijiji, huwa wanamuita chifu mkubwa anayewasimamia kwenye huo mji. Wakishindwa huwa wanaita anayesimamia kwenye huo mkoa. Wakishindwa, yani wanaita mpaka watakapofika kwa mwenye kiwango cha juu. Sasa wakishindwa, sasa mwanani wa kiwango cha juu naye akishindwa, wanaweka alama kwamba mtu huyu ashikiki, mtu huyu haguswi, atakayemgusa basi atapata hasara yake, na sisi hatutaingilia kati. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi hatutafanya nini? Hatutaingilia kati. Yaani wachawi wanaweka mikono juu na kukuwekea alama kwamba huyu mtu jamani, huyu mtu hashikiki, huyu mtu hashambuliki, huyu mtu haguswi. Atakayemgusa atapata cha mtema kuni, atapata habari yake, na sisi asitushirikishe. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na uelewa mambo ya rohoni, kwa sababu Biblia inasema kwamba Herode, siku ile Herode na Pilato walipatana kwa urafiki, kwa maana hapo kwanza walikuwa na uadui wao kwa wao. Herode na Pilato walikuwa na uadui zamani kwanza, lakini kwa ajili ya kuondoa maisha ya Yesu, kwa ajili ya kumua Yesu, walipatana kwa urafiki. Walipatana kwa nini? Kwa urafiki. Ndio maana utaona kwamba kama kuna mtu ambaye anataka aharibu maisha yako, ataanza kujisogeza karibu yako. Kwa hiyo ninataka kukuambia kwamba sio kila anayekuchekea Ni anakupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. We have to be very careful and very sensitive. Ni lazima tuwe makini sana katika maisha haya. Lakini pia kuna mtu kabisa unajua huyu mtu mimi na yeye hatupatani, huyu mtu mimi na yeye kabisa ni kama moto na maji. Unajua kabisa hilo kwenye eneo la kazi, kwenye mazingira fulani hivi unajua hilo. Sasa lakini ghafla unaona huyu mtu anaanza kujisogeza sogeza sana karibu yako. Sisemi kwamba huyo mtu umpige ama umfanye nini, hapana, lakini tembea naye kwa akili, tembea naye kwa hekima, tembea naye kwa busara. Kwa sababu kumbuka, shetani alipomwingia nyoka kwenye shamba la Edeni ili kumwangusha Adamu na Eva, aliingia katika hali ya mazungumzo yenye utulivu yeye na Eva. Aliingia katika mazungumzo yenye utulivu ya kirafiki na kuanza kumuuliza maswali kana kwamba anajali. Kwani Mungu amesemaje? Kwani Mungu amesemaje? Msile. Yaani maswali ambayo ni ya kirafiki, innocent conversation, ili kuhakikisha tu kwamba anawatoa kwenye mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimekuambia haya mambo na kukufundisha hiki kitu ili kwamba you must be very careful, you must be sensitive katika maisha haya. Tembea kwa roho, tembea kwa roho, hapana kutembea kwa hisia. Usitembee kwa hisia, tembea kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Na tumaini kwamba kuna mahali ambapo Roho wa Bwana amesema na maisha yako. Natumaini kuna mahali ambapo Roho wa Bwana amekufundisha. Namba yetu ya mawasiliano ni alama ya kujumuisha 27786243 718. Unachoweza tu kukifanya ni kuzingatia hili, lakini pia kuwatumia watu wengine na wao wapokee maarifa haya na ufunuo huu. Mungu akubariki sana na uwe na wakati mzuri. Kwa sasa, shalom.